Kila jambo ambalo mheshimiwa mbunge analiconnect huwa moja kwa moja linajibu na linakuwa na linaleta matokeo chanya. Mtakumbuka hapa katikati tumepata fedha nyingi kwa ajili ya miradi ya Boost. Tumejenga shule mpya za msingi mbili tayari. Kuna shule ya Benson Mpesha kwenye kata ya Lioto, tuna shule ya msingi Tonya tumeshajenga. Jana tumekwenda kuangalia zile shule zimeisha na wanafunzi tayari wako madarasani. Lakini kama ambavyo nimesema mwanzo, miradi ya SEQUIP, shule ya Itende, shule ya sekondari ya Dr. Tulia Itende, shule ya sekondari Iziwa imekamilika. Tunategemea na hii shule naye ya kupitia mradi wa SEQUIP naye itakamilika hivi karibuni kama ambavyo mmeeleza, tarehe 21 mwezi wa 10 shule itakuwa imekamilika. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Dr. Tulia kwa kazi kubwa ambayo amekuwa anafanya. Lakini niwashukuru waheshimiwa madiwani wa jiji letu la Mbeya, akiwa Mheshimiwa Diwani Ngogo, kaka yangu Daudi Ngogo. Ni madiwani ambao wamekuwa wanajitambua, madiwani makini, madiwani wote wa jiji kwa safari hii ambao mimi niko nao, kila unapopelekea mradi basi wao wanachangamkia mradi na hakuna kurudi nyuma. Kwa hiyo Mheshimiwa Ngogo nikupongeze sana sana sana. Mmekuwa mnanitia moyo, mmekuwa mnatusukuma mimi na Mheshimiwa mbunge kuona kwamba kweli miradi ikija watu wanaifanyia kazi. Na ninaamini kazi ambayo mmeifanya hapa ni kazi kubwa, kazi ambayo inastahili pongezi. Lakini niwaombe sasa, tunakwenda kwenye umaliziaji, na mara nyingi kwenye kumaliziaji kazi huwa tunaziharibu au huwa zinaharibika. Kwa hiyo niwaombeni sana sana sana, shule yetu hii ya Nsalaga Sekondari iwe shule ya mfano, imalizike kwa kiwango cha juu, iwe shule ya kupendeza na ya kuvutia. Kila sehemu ambayo inataka kurekebishwa irekebishwe, kila sehemu mpaka isimamiwe iwe sawa sawa, kwenye madirisha, kwenye milango, kila mahala tuiweke shule iwe safi na iwe shule ya kupendeza. Ili tukifanya hivyo, Mheshimiwa Rais ataona kwamba kweli watu wa Mbeya ukiwapelekea fedha wanajua kuzisimamia na wanajua kuzitumia vizuri. Lakini vile vile tunamtia moyo mbunge wetu kuona kwamba akizidi kutupambania kwamba kweli Mbeya tukipeleka fedha miradi inasimama vizuri na inakwenda vizuri. Nikuombeni sana, uamilifu na uadilifu kwenye miradi hii unatakiwa. Mheshimiwa Rais anahangaika sana, Mheshimiwa mbunge anahangaika sana, yote kutaka kuibadilisha Mbeya. Na nyinyi ni mashahidi ndugu zangu, muda mfupi kabisa, miaka mitatu leo, lakini miradi ambayo tumepata kupitia elimu, miradi ambayo tumepata kupitia afya ni miradi ambayo katika jiji la Mbeya haisemeki. Ni miradi mikubwa ambayo pengine huko nyuma haijawahi kufanyika miaka na miaka. Muda mfupi sana Mheshimiwa mbunge kapambana, Mheshimiwa Rais kazi, na Mheshimiwa Rais anafanya hii kazi sio kwetu peke yetu Mbeya, halmashauri zote miradi hii kama iko na inachangamkiwa. Sasa kwa kweli madiwani wote wa jiji la Mbeya wamekuwa ni madiwani wanaojitambua, madiwani ambao wanajua nini wananchi wanataka. Kila diwani ambaye mradi unakwenda kwenye kata yake amekuwa yuko katika harakati za kusimamia mchana na usiku. Mheshimiwa Mwampiki kituo hichi amekipigania kiasi kikubwa sana. Mnaweza kuona kama utani, lakini alikuwa kila mara yuko ofisini. Nimeshakwenda naye mpaka Dodoma, tumehangaika naye. Wananchi wa Mwakibete kwa kweli diwani wenu yuko makini na diwani ambaye anataka maendeleo usiku na mchana. Kituo hichi Mheshimiwa Mwampiki mimi niseme amekivuta kwa meno mpaka kimekuja hapo kwa juhudi zake. Tulikuwa tunatembea naye, tunahangaika naye, lakini hatimaye mama akatuona akatupa fedha milioni 250. Lakini kwa sababu fedha za umaliziaji zimechelewa kuja, tukaona sasa hichi kituo kisikae kuwa dormant moja kwa moja. Ndio maana halmashauri yetu tukaamua kutopa milioni 80 ili kazi ndogo ndogo la jengo la wa OPD na jengo la maabara uweze kumalizika ili huduma ianze kutolewa. Lakini tunajua kama milioni 80 hazitamaliza, lakini tutaendelea tena kutopa fedha zingine. Cha muhimu tunataka kituo hichi kianze, hata kama wakati tunasubiria fedha zingine, lakini sisi kama halmashauri jiji tuweze kufanya kitu ambacho kituo kianze kutoa huduma. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tutajipanga kuhakikisha kwamba hichi kituo tunakimaliza ndani ya muda mfupi ujao, pamoja na kwamba hela za kwanza zimekuja, naamini Mheshimiwa diwani yuko hapa ana kamati zake zitasimamia vizuri kuhakikisha kazi zinakwenda vizuri, lakini pale ambapo zitakuwa zimekwisha, basi tuangalie kujitahidi kwa namna gani tuweze kumaliza na wananchi waweze kupata huduma.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ametusaidia wananchi wa kata Nsalaga kwa miradi mikubwa inayoendelea ukiwemo mradi huu. Kwa hakika watoto sasa hivi hawana wasiwasi, wale ambao wataanza mwakani. Lakini vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson kwa kazi kubwa anayofanya kusukuma maendeleo katika jiji letu ikiwemo kata Nsalaga katika halmashauri yako. Sitakuwa na fadhila kama nisipokushukuru wewe Mstahiki Meya. Ni hakika kabisa wananchi wa kata Nsalaga wanajua namna ambavyo Unatupenda katika miradi ile inayopita kwenye halmashauri, hujaiacha kata Nsalaga. Sio huu tu, tuna Chifu Rocket Mwashinga, shule ile ambayo haikuwepo zamani, lakini nilipokuja kuomba wewe umekuwa ukipitisha miradi yote, nikiomba hakuna kigugumizi kwako.
Kwa niaba ya wananchi wa kata ya Mwakibete na WDC ya kata ya Mwakibete, tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha za ujenzi wa kituo cha afya cha Mwakibete. Lakini pia ni washukuru viongozi wote wa serikali, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, lakini pia kipekee nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Dr. Tulia Ackson. Lakini vile vile kipekee nimshukuru mstahiki meya wa jiji la Mbeya na baraza lake la madiwani na halmashauri kwa ujumla kwa juhudi zao na namna wanavyoisaidia kata ya Mwakibete, si kwa miradi huu tu wa shule wa kituo cha afya, lakini iko miradi mingine. Kwa hiyo tunaishukuru sana halmashauri ya jiji la Mbeya. Lakini pia tuwashukuru sana wananchi wanaoitikia moyo au wanaunga mkono juhudi za serikali na hasa halmashauri ya jiji la Mbeya na Rais Samia Suluhu Hassan.